Mkuu wa misitu Alex Lemarkoko ameonya dhidi ya watu watakaobainika kujihusisha na kuchukua hongo pamoja na shughuli za misitu kinyume cha sheria, kuwa sheria haitalegea katika kuhakikisha wanachukuliwa hatua kali za kisheria. Akizungumza katika chuo cha kutekeleza sheria za misitu huko Soysambu, Gilgil, wakati wa kuhitimisha kadeti na wasimamizi wa misitu, Lemarkoko alibainisha kuwa wafanyakazi pamoja na vyombo vingine vya serikali kushughulikia swala la misitu. Aidha, aliongezea kuwa mtu yeyote atakayepatikana akisaidia au kulaghai kuharibu rasilimali za misitu atakabiliwa na nguvu zote za kisheria.
We managed to group them. Yes. Yes. Good job.
So the platoon commander.
The reason why we are providing this kind of training is because forestry is no longer just about trees. Forestry is an environmental matter. It is a matter that affects national security, and in fact, conflict over natural resources itself is a matter that can escalate into situations that can interfere with the security of our own country. Yeah, the status of our forest is fairly good. We have had a lot of forest rangers, 2,700 forest rangers newly recruited and deployed to our forest. The illegalities have considerably subsided to the bare minimal, and we even expect that to become even less, given that we are going to release these commanders to the field. So we expect even the crime to go down. We in Kenya Forest Service are moving towards zero tolerance to corruption, and any officer found engaging in any corruption, corrupt practices, we immediately interdict. That is what our SOP says, and that person is left to face the law by himself or herself.
I really want to let you know that the PS National Treasury and the leadership at the National Treasury is really supportive towards the agenda of forest conservation, the planting, the growing, and the conservation of trees. We are really dedicated towards this service. It is part of our key priorities as a government, as we are all aware, and we purpose to endeavor to make sure that we see this process come to pass.
Sana morale kabisa kutoka kwa maafisa wetu, trainees, maforest trainees wakiwa wanajiunga.
Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba wito umetolewa kwa tume ya kukabili ufisadi nchini Kenya.